Tumbo la chango kwa watoto tungeweza kusema katika dalili zifuatazo. Hasa ni lile tumbo ambalo linatokea kwa mtoto ambaye alikuwa yupo vizuri tu, yaani kwa Kiingereza watasema in an otherwise healthy infant, yaani mtoto alikuwa hana changamoto yoyote na anatokea kwamba anakuja analia bila kuelewa sababu yoyote. Kwa hiyo na kwa sababu ni mtoto anakuwa hawezi kusema wala kuelezea kwa hasa ni kile kitu gani kinamsumbua. Kwa hiyo utakuta anaanza kulia. Na tumbo hili kuna wakati maalum ambao linaweza likatokezea, na kwa mara nyingi mtoto akifika miezi 6 ndio watoto wengi sana tunakuwa kuna idadi kubwa ya watoto ambao wana changamoto hii ya tumbo la chango. Na katika umri wa miezi 5 tunatarajia mtoto hizi dalili zote na kuweza kusema kwamba tumbo la chango linamsumbua, basi inakuwa imeisha. Tumbo la chango kwa watoto linatokea hasa kwa sababu kwanza inakuwa ni tunaweza kusema hamna sababu inayojulikana, lakini kuna kitu tunaita etiologies, yani vile visababishi ambavyo ndio hasa nitaweza kuviongelea. Kwa hiyo utakuta mtoto huyu zile technique za unyonyaji, yani mtoto anakuwa ananyonya katika namna gani. Na watoto wengi wakati wa kunyonya utakuta labda ni mtoto ambaye alikuwa ananyonya sana na unakuta ananyonya anatumia effort kubwa sana, kwa hiyo anakuwa anaongeza ile gesi tumboni, ambao gesi kwa mtoto anayenyonya mara nyingi ndio inakuwa ni kisababishi kikubwa sana kwenye shida hii. Sasa hii shida hii tunaweza tukafanya mambo yafuatayo. Moja, labda kwa mtoto ambaye ananyonya sana, kwa hiyo tutaweza kufanya kuna kitu tunaita kama intermittent breastfeeding, yani kwamba mama ajitahidi kama ana mambo mengi ya kufanya basi ajitahidi amnyonyeshe mara kwa mara, japo mtoto atakuwa anatamani kunyonya kwamba atumie muda mrefu, na utakuta ratiba zile za mama zinamfanya mtoto asinyonye. Kwa hiyo mama anaweza akamnyonyesha kidogo, alafu baadaye amnyonyeshe japo mara kwa mara. Na kuna vitu vingine inaitwa pacifiers, yani tumekuwa tukiona kwa watoto wa kizungu au watu ambao wana uwezo mzuri wanatumia zile pacifiers, ambayo ni kama kakitu wanamwekea mtoto tumboni, wanamwekea mtoto mdomoni kwa ajili ya kumsaidia kunyonya, yani ule muda ambao anakuwa hanyonyeshwi, yani ile inakuwa kama ina mpumbaza akili kinamna fulani. Kwa hiyo anakuwa anamwekea ile, kwa hiyo hata ile aji ya kunyonya kinamna fulani inakuwa inapungua. Kwa hiyo hata akija kuwekwa kwenye nyonyo hatumii mbinu kubwa. Na kitu kingine, kuna vitu ambavyo vimegundulika kisayansi kwamba vinamfanya mtoto aweze kupata changamoto, ikiwemo vile vyakula ambavyo mama anavitumia. Kwa hiyo tunaweza kuondoa vyakula kama vifuatavyo. Vyakula kama kahawa, kuviondoa kwenye mlo wa mama, kwamba mama kama anatumia kahawa asiweze kutumia. Na kitu kingine, kuna watoto labda washaanza unyonyaji wa maziwa ya mama pamoja anatumia na maziwa ya ng'ombe. Maziwa haya hatupendi kuyashauri kutumia, maana ni moja kati ya visababishi cha hatari tunaita risk factor kwa mtoto kupata tumbo la chango. Kwa hiyo katika wakati huu kama mtoto hajatimiza umri wa mwaka mmoja, hasa specifically, japo chango wenyewe tunasema miaka 5, hasa napenda kuishauri jamii kwamba mtoto akiwa hajafikisha umri wa mwaka mmoja asitumie maziwa ya ng'ombe. Na kitu kingine, kuna watoto ambao washaanza kutumia tunaita bottle fed. Kwa hiyo tunapenda kushauri Waweze kutumia at least muda mrefu kidogo wa kunyonyesha mtoto kwa kumlishia kwa hiyo bottle fed. Alafu kama ni chuchu ile iwe na chuchu nyembamba, isiwe na chuchu, yani iwe na chuchu yenye na, iwe ni nyembamba, alafu pia hiyo chuchu isiwe na kitobo kikubwa, iwe na kitobo kidogo ambayo kitaruhusu yale maziwa kupita pekee na wala sio maziwa pamoja na gesi.